Yes, karibu tena mwanafamilia wa MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezo. Sasa moja kati ya stori ambazo zinaendelea hivi sasa ni kuhusiana na siku ya PACOME Day, siku ambayo imeandaliwa na wananchi rasmi kwenye mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika ambao utachezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 1 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa kutokana na matendo ambayo yanaendelea kwenye vilabu vyetu hapa nchini Tanzania, kwa namna moja nyingine tunaenda kusema kwamba Tanzania ni sehemu pekee ambayo wachezaji wengi sana wanatamani kuja kucheza, na kwa namna moja nyingine sehemu ambayo mchezaji endapo akiondoka Tanzania basi atamisi kuja kucheza tena Tanzania kutokana na burudani ambazo zinaendelea kwenye vilabu vyetu hivi vikubwa viwili vya Simba pamoja na Yanga Sport Club. Kama unavyoona Yanga siku ya Jumamosi imepewa jina PACOME Day, siku ambayo special kwa ajili ya Pacome, na namna moja nyingine ni siku ambazo huwa zinaandaliwa na kamati au bodi ya Yanga ambayo inaendelea kama kwenye swala zima la kuhamasisha mashabiki pamoja na kutia hamasa katika michezo yao. Ukiachana PACOME Day, tushaona kwamba ishai kupita Baka Day, Aziz Ki Day, Nzengeli Day, wananchi walichomekea. Siku ya Aziz Ki wananchi walibeba funguo. Siku ya Baka Day wananchi walifanikiwa kuvaa misuli, lakini sasa hii ni PACOME Day, siku rasmi ambayo wananchi wanahamasisha mchezo huo kwa kupaka bleach kwenda kipacome Makome. Kama unavyoona hivyo wananchi wamehamasika, wamejitokeza kwa wingi kama dogo unavyomuona naye kapiga kipacome, siku special ya wananchi ambao kwenda kwenye mchezo wao dhidi ya FC Belouizdad ambao utachezwa siku ya Jumamosi. Wachezaji wengi sana wamefanikiwa kusupport swala hilo, wakina Aziz Ki ukiwa umeona amepiga kipacome, wakina Yao Kouassi, wakina Djigui Diarra, hata forward wetu mpya pale Gwede amepaka kwenye ndevu zake kipacome. Sasa hiyo ndio siku wananchi, ukiangalia kwenye video hapo pembeni wananchi wengi sana wamepiga kipacome. Tutarajie siku ya kesho ambayo ni mchezo Yanga dhidi ya FC Belouizdad ambapo utachezeka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam pale katika uwanja wa Mkapa, wananchi wengi sana wakiwa kipacome Pacome. Ukiachana hilo, hata mhamasishaji Ali Kamwe ambaye mhamasishaji au msemaji wa timu ya Yanga Sport Club naye amepiga kipacome kama picha yake ya kwanza unavyoiona, hajaachwa mbali na swala hilo, naye amepiga kipacome. Kwa hiyo wananchi, siku ya kesho imejulikana PACOME Day, wananchi kama hivyo na kwenye video wakiwa kwenye hamasa, akiwa amepiga kipacome Pacome. Unazungumzaje swala hili ikiwa kama wewe mwana michezo Tanzania, utakuwa mwanafamilia ya MCHEZO HD pale ndipo uta like na comment, pia usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa za michezo. Kesho itakuwa pale Taifa kuletea taarifa zote kuhusiana na PACOME Day. Unazungumzaje swala hili la PACOME Day na wananchi kitendo wanachokifanya? Hii ni MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezwe.